Mimi ni director katika hospitali yetu mpya level 4 ambayo inaitwa Gifted Hands Regional Hospital. Hospitali yetu inapatikana katika Busia County kwa sehemu ambayo inaitwa Bugeni, na ningependa kusema ya kwamba wagonjwa wote hata wale ambao wanatoka outside Busia wanakaribishwa katika Gifted Hands Regional Hospital. Na kwa nini tunasema Gifted Hands Regional Hospital? Tunasema kwa sababu sisi tuko na ile tunaita state of the art equipment. Katika Gifted Hands Regional Hospital tuko na ile tunaita digital x-ray machine, tuko na ile tunaita 4 probe color Doppler ultrasound, tuko na ile inaitwa electrocardiogram machine, na tuko na state of the art laboratory ambayo iko na equipment mingi including the blood gas analyzer. Kwa hivyo in short tunasema ya kwamba tunaweza kufanya ile inaitwa proper diagnostics ili tuweze kujua ya kwamba mgonjwa wetu ako na shida gani, ndiposa tuweze kumtibu. Pia ningependa kusema ya kwamba tuko na well stocked pharmacy, tuko na theaters mbili modern theaters, moja ni ya maternity na ingine ni general theater. Tumefungua mlango wa Gifted Hands tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025.
Kwa majina mimi ninaitwa Daktari Morris Peter Siminyu. Mimi ni daktari wa upasuaji na nimeanza hii kazi tangu mwaka 1990, 1986. Kazi nimefanya kwa serikali kuu, nikastaafu, nikaja kwa county government ya Busia kama waziri, pia nikastaafu, nikaenda kwa hospitali nyingine ambayo inaitwa Hamptons Hospital, nikafanya huko miaka 6, pia nikastaafu huko. Alafu vile Roslyn aliniita ili tuweze kuanzisha hii hospitali ya Gifted Hands, niliona kwamba nilete my Gifted Hands kwa hospitali ambayo inaitwa Gifted Hands.
Na tangu tulipofungua mlango hadi wakati huu tunataka kusema ya kwamba tumefanya surgeries ambayo imepita 100. Na tunasema ya kwamba watu na Wakenya ambao wako na shida ya kutoweza kulipia matibabu, tunasema ya kwamba wajiandikishe na SHA, wakuje katika Gifted Hands Hospital na wataweza kupata matibabu ya hali ya juu. Na hapa Gifted Hands ukiwa na SHA ambayo watu wanalipia shilingi 500, saa zingine 600, kama imeenda pengine 1,000, unakuta ya kwamba mgonjwa anaweza kupata matibabu ya up to half a million Kenya shillings, na ataweza kuingia hapa afanyiwe upasuaji na madaktari wetu ambao wamebobea, na baada ya siku moja siku mbili ataweza kwenda nyumbani. Na tunasema ya kwamba wasiwe na uoga. Unajua Wakenya wengi wanaposikia ya kwamba wanaenda kwa theater wanakuwa na uoga. Kuna zile simple procedures kama excisions ambazo ni kutoa ile inaitwa lipoma. Kuna hii inaitwa hernia, mgonjwa anaweza kuingia asubuhi na jioni ataenda kwake. Kwa zile procedures zingine kama prostatectomy, kama myomectomy na thyroid, mgonjwa anaweza kuchukua kati ya siku moja na siku mbili na kuweza kurudi nyumbani. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wana Kenya, tafadhali mumekaribishwa. Na nataka kusema ya kwamba hata leo tumedischarge patients wengi, na unakuta tumekuwa na patients ambao wanatoka sehemu ya Kakamega County. Tumekuwa na patients ambao wanatoka sehemu za Ugunja kule Siaya County. Kumekuwa na wagonjwa ambao wametoka, ambao ni majirani wetu kutoka Uganda. Kwa hivyo tunasema Regional Hospital, Gifted Hands Regional Hospital ni hospitali ambayo tunakaribisha kila mtu na sio lazima ukuwe ni mkazi wa Busia.
Kwa umbrella ya organization inaitwa Upendo International. Upendo International ni shirika ambalo liko Kenya mzima, lakini mimi niko katika hilo shirika kitengo cha Western Kenya, na hapa tuko tunacover Bungoma, Busia, Webuye, Lugulu na St. Mary's Mumias. Kwa hivyo hicho kitengo cha Upendo International huwa kinasaidia wale wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji lakini hawana namna ya kulipia huu upasuaji. Kwa hivyo kile ambacho Upendo inafanya ni kwenda kwa mabaraza za machiefs na wale wengine, na pia kuorganize medical and surgical camps ambapo wanaalika watu wa area fulani ambapo wanakuja kwa huo mkutano na kuwaelezea kwamba wako pale kuwasaidia, na watu wanajitokeza, pengine mtu ako na uvimbe, pengine mtu ako na shida fulani ambayo kwa muda mrefu ameambiwa kwamba anahitaji upasuaji, lakini mtu mwenyewe hawezi gharama ya malipo ya upasuaji.
Na tunasema ya kwamba matibabu ni ya hali ya juu na utajisikia kwamba uko nyumbani. Na tunaomba tu ya kwamba Wakenya ambao wamefikisha miaka 18 waweze kujiandikisha katika SHA. Na hapo Gifted Hands Regional Hospital tunafanya ile inaitwa registration of SHA. Unapoingia pale katika reception yetu utaweza kulipa hapo hiyo pesa na kuingia katika laini. Na kwa hivyo nataka kushukuru serikali kuu ya Kenya kwa kuweza kutoa matibabu haya ambayo ni ya free kwa wananchi. Hospitali yetu ya Gifted Hands Regional Hospital ni level 4, na tumesema ya kwamba tuko na vifaa ambavyo ni vya hali ya juu. Na tunasema hata kwa wale wamama ambao wangetaka kujua watoto wao ambao wale wamebebwa tumboni ni wa sex gani, tafadhali tunaomba ya kwamba mkuje Gifted Hands Regional Hospital, mtaweza kujua hiyo. Na tunasema tuko na 500 milliampere digital x-ray machine ambayo itaweza kutuonyesha kinaga ubaga kama mfupa imevunjika ama la, na matokeo ni real time. Pia tunapata ile ripoti ambayo tumepewa na radiologist within 5 minutes, na mgonjwa na daktari pia atajua vile ataweza kutibu huyo mgonjwa. Tuko na madaktari ambao wamehitimu, wale madaktari ambao wamesomea ile inaitwa Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery at the bachelor's level, na pia wakaenda zaidi na wakasomea masters. Kwa hivyo tuko na general surgeon, tuko na wale tunaita gynecologist, tuko na wale tunaita pediatrician, tuko na wale tunaita oncologist, tuko na wale tunaita ophthalmologist. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wana Kenya na wana Busia kwa jumla mmekaribishwa katika Gifted Hands Regional Hospital ili muweze kupewa matibabu na madaktari ambao